Utapingana na hila za shetani, haitakuwa rahisi kwako na kwa mwingine. Nimehisi nikuambie jambo hilo. Unaweza sikia kana kwamba katika maisha yako kuna mambo ambayo hayasongi, mambo kama hayaendi, na tumeambiwa kama tumefunguliwa kukuambia kwamba ndio safari inaanza. Vita vina mwenyewe, sio vyako. Yako ni kusimama uone wokovu wa Bwana. Ingawa Bwana wako kĩndũmĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, hinya wa Ngai yothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Yohana 3 mstari wa 13, kisha tutasoma Yohana 5 mstari wa 19, kwa sababu nimegundua kwamba iko Biblia zingine hazina neno ambalo nahitaji. Yohana 3 mstari wa 13. Nimeona Kiswahili changu hakina, lakini Kiingereza kiko nayo. Sijui kama kuna watu wana Biblia nyingine ya Kiingereza watanisaidia kama iko nayo. Yohana 3:13 inasema, and no man had ascended up to heaven, but he that came down from heaven, even the Son of Man, which is in heaven. Sijui kama kuna mtu ana
Sijui utatumia New King James.
King James Version yako ina hilo neno.
Ah, yako huko nayo.
No one has ascended, but who descended, the Son of Man, which is in heaven. Nasema hivyo. Kwa hivyo si yangu peke yangu. Nani mwingine yuko na hiyo Biblia? Nafikiri hata Kikuyu inasema hivyo. Lakini Kiswahili kinakataa, haimalizi. Kiswahili mama Masi, iko na hilo neno. Yohana 3:13 yako iko nayo. Inasema wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Kiswahili changu kimeisha hapo.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu.
Hata hiyo imefika hapo. Kiingereza ndio inamaliza. Kikuyu Jose imemaliza. Hii moto 13.
Atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ambatĩte igũrũ, tiga o ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ, nĩwe Mũrũ wa Mũndũ. O ũrĩa
Ũrĩa ũtũũraga igũrũ, ũrĩa yes? Ũtũũraga igũrũ. Na maneno hayo Yesu anapiga kelele sana. Na maneno haya Yesu akinena alikuwa hapa ulimwenguni na akasema anaishi mbinguni. Twende Yohana 5 mstari wa 19. Na Njeri, kuna kazi yako ambayo unaifanya, sijui kwa nini leo. Yohana 5 mstari wa 19 nasema, Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Na ushike Hapa Yesu ako ulimwenguni na anasema mambo ambayo anayatenda ni yale Baba anayatenda, ama anamuona Baba akiyatenda. Na Yesu ako hapa ulimwenguni, lakini anaona neno ambalo Baba analitenda, hilo ndio yeye mwenyewe analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo Mwana vilevile. Maneno haya Yesu anayanena akiwa hapa ulimwenguni. Kwa hivyo alikuwa anamaanisha ya kwamba mambo ambayo alikuwa anayatenda ni yale alikuwa anaona Baba yake akiyatenda. Kwa hivyo katika maisha yake hakuwa anaishi ulimwenguni peke yake, alikuwa anaishi ulimwenguni pia akiwa katika uwepo wa Mungu, na ndio alikuwa anaona mambo ambayo Baba yake anayatenda, haya ndio anayatenda akiwa ulimwenguni. Kwa hivyo alikuwa mwili wake ulikuwa hapa, lakini operation base yake ilikuwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo, heading ya siku ya leo inasema in God's presence, kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Na neno hilo tumekuwa nalo kutoka last year, na tukakuja tukaona kuwa katika mbele ya uso wa Mungu ni kuwa katika uwepo wa Mungu. Na tukaona tofauti mbili na mwanamke ambaye alikuja nyuma ya Yesu na kushika nguo yake, hata kama aliponywa ama alipata uponyaji, lakini hakuwa na effect kama yule mwanamke Yesu alinena naye katika kisima cha Yakobo. Kwa sababu mwanamke ambaye walinena na Yesu alipokuwa mbele za Yesu, katika uwepo wa Yesu, alibadilishwa kutoka kuwa kahaba akawa mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako ambalo tunaenda kulinena siku ya leo. Naomba ya kwamba utufungue masikio yetu ya kiroho tusikie jinsi Roho anavyoambia makanisa. Katika jina la Yesu Kristo, tufungue fikira zetu na mawazo yetu katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu miongoni mwetu ambaye hana amani, naomba amani ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mtu ambaye ana maumivu mwilini mwake, naomba uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Chukua ushukani wa sasa, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikushukuru. Amen. Wakati Mungu alipoumba ulimwengu na akasema vyote ni vizuri, kisha akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hapa ni Mungu alipokuwa akinena, Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mwanadamu alipokuwa akiumbwa, aliumbwa na uungu wote ndani yake. Aliumbwa na utukufu wote wa Mungu ukiwa ndani yake. Aliumbwa akiwa na nguvu zote za Mungu zikiwa ndani yake. Hakuna kitu ambacho angekosa ndani yake, kwa sababu aliumbwa akiwa na uungu wote ndani yake. Alisema na tuumbe mtu mwenye sura yetu na mfano wetu. Kwa hivyo mfano wa Mungu ulivyo, jinsi mwanadamu alivyo, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Kisha akasema na awe mtawala, awe have dominion, awe mtawala wa mambo yote ambayo tumeona. Kwa hivyo Mungu kisha alipomuumba mtu akamweka katika shamba la Edeni. Na Edeni maana yake ni uwepo, katika uwepo wa Mungu. Kwa hivyo Mungu hakuweka Adamu mahali popote ulimwenguni, kwa sababu ulimwengu ulikuwa mkubwa, lakini alitaka akae Edeni, na akamwambia kaa Edeni uwe mtawala wa vyote. Kwa hivyo mwanadamu angetawala vyote pale angekaa katika uwepo wa Mungu ambao ni Edeni. Na Mungu alitaka Adamu alete utawala wake ulimwenguni bila Mungu kuwepo, awe mtawala kwa niaba ya Mungu, lakini akiwa Edeni. Wacha niwapatie example nzuri. Wakati Kenya ilikuwa chini ya Uingereza, Walileta mtu alikuwa anaitwa gavana kutoka Uingereza, wakakuja hapa Kenya. Kisha huyo gavana alibadilisha hali yetu ya maisha, tukaanza kukaa kama Waingereza. Kama mavazi tulianza kuvaa mavazi ambayo Waingereza walikuwa wanavaa. Kama ni viatu, hatukuwa tunavaa viatu, tukaanza kuvaa viatu. Vitu vingi tulianza kufanya kama Uingereza, kwa sababu Uingereza ule ama gavana yule alileta ushawishi ama influence mahali alipokuwa. Kama ni Kiingereza chetu, tunaongea Kiingereza cha Uingereza, si cha Amerika. Kama ni kuendesha gari, tunaendesha upande wa kulia, si wa kushoto, kama Waingereza vile wanavyofanya. Vitu vyote ambavyo tunavifanya hapa ni vile ambavyo vinafanywa Uingereza, kwa sababu yule gavana aliletwa kuleta ushawishi hapa Kenya. Hivyo hivyo ndio Mungu alikuwa anatarajia ya kwamba ufalme wake ama utawala wake mwanadamu angeuleta hapa ulimwenguni, angefanya kauli zote bila kumuuliza Mungu, kwa sababu already amepatiwa mamlaka ya kwamba nimekupatia mamlaka yote, utawale vyote vilivyoko duniani. Alikuwa amepatiwa mamlaka hayo. Hiyo ndio ilikuwa makusudi ya Mungu. Na wakati wowote mwanadamu alikaa katika uwepo wa Mungu, hakuna kitu ambacho alikosa. Na Mungu alikuwa anakuja kumtembelea, wawe na ushirika na yeye, wawe na nafasi na yeye, ili kwamba Mungu awe akimwambia jinsi ya kutawala ulimwengu, jinsi alivyokuwa akitaka makusudi yake yao. Lakini hii ingewezekana pale mwanadamu angekaa katika uwepo wa Mungu. Nje ya uwepo wa Mungu haya haingewezekana. Katika uwepo wa Mungu hakukuwa ukosefu. Katika uwepo wa Mungu hakukuwa magonjwa. Katika uwepo wa Mungu hakukuwa economy ati ni mbaya. Katika uwepo wa Mungu hakukuwa maisha ni magumu. Katika uwepo wa Mungu ungepanda ukiwa katika kiangazi na kuvuna katika kiangazi. Katika uwepo wa Mungu ungeletewa nyama na kunguru. Hiyo ndio maana ya uwepo wa Mungu, ya kwamba hakuna kitu ambacho hakikosi. Lakini moyo mwanadamu akaasi, na alipoasi Mungu akamtoa nje ya Edeni, akampeleka nje ya uwepo wake, na pale maisha yakakuwa magumu sana, akaanza kupata shida na matatizo mengi. Lakini kwa sababu Bwana naye ni mwingi wa rehema, akasikia huruma kwa sababu ya mwanadamu, akaleta Yesu Kristo ambaye ni Adamu wa pili. Na Yesu alipokuja ili kubadilisha maisha ambayo mwanadamu alikuwa nayo, ambayo alikuwa mabaya alipotolewa nje ya Edeni, Mungu Yesu lazima angeanza kuoperate katika uwepo wa Mungu. Na hapa ndio sehemu ambayo tumeyasoma ya kwamba Yesu alikuwa duniani, lakini operation base yake ilikuwa katika uwepo. Na kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yanatukumba yalikuwa yanatokana na shetani, magonjwa yalikuwa yanatokana na shetani, vifungo vilikuwa vinatokana na shetani, mambo yote ambayo tulikuwa tunakutana nayo yalikuwa yanatokana na shetani. Na katika Ibrania mahali Kima alisoma 11 mstari wa 13 inasema vitu ambavyo vinaonekana vinatokana na vitu ambavyo havionekani. Mambo ambayo tunapitia siku ya leo kama ni mabaya yanatokana katika ufalme mwingine ambao ni wa kiroho. Na kwa hivyo kama unataka kubadilisha hali hiyo, lazima basi uibadilishie katika ulimwengu wa kiroho. Kama mizizi yake yako katika ulimwengu wa kiroho, ukitaka kuibadilisha mizizi hiyo ama chanzo chile, ni uende ulime, uitoe, itoke kabisa, ili kwamba uibadilishe, Upande yaliyokuwa mema katika maisha yako, na ili aanze kutoa matunda katika maisha yako haya ya kawaida, kwa sababu maisha ambayo tunayoishi kuna mengine ambayo yako katika ulimwengu wa kiroho na ndiyo yanaleta matunda katika ulimwengu wa kimwili. Na kwa hivyo Yesu kama angeweza kubadilisha mambo ambayo tulikuwa tunapitia, basi lazima angeenda katika ulimwengu wa kiroho atubadilishie maisha ambayo yalikuwa mabaya yaanze kuwa mazuri. Na ukisoma Yakobo 1:17 inasema ya kwamba kila jambo njema ama kipawa chema ama kizuri kinatokana na Mungu. Kila kipawa kizuri kinatokana na Mungu. Kwa hivyo kama Yesu basi angetaka kutubadilishia maisha kutoka mabaya kuja mazuri, lazima angeenda katika uwepo wa Mungu. Kama basi unataka maisha mazuri yako katika uwepo wa Mungu. Kama unataka watoto wako wawe wazuri, ni katika uwepo wa Mungu. Ukitaka biashara yako iwe nzuri, basi ni katika uwepo wa Mungu. Ukitaka kuendelea na kupanuliwa mipaka, ni katika uwepo wa Mungu. Ukitaka kuridhiwa boma, ni katika uwepo wa Mungu. Ukitaka kuendelea kimaisha, ni katika uwepo wa Mungu. Na basi ukitaka kuyapokea, ni uende katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wanafanya haya mambo watu wa dunia wanajua ya kwamba mambo mazuri yanatoka katika ufalme huo mwingine wa kiroho. Na ndio maana unaona wanaenda na unaona posters mingi hapa njia wakisema sijui ukitaka kuivindiwa boma, sijui ukitaka nini, sijui ukitaka hiyo yote, ukitaka kazi, unaenda kwa wachawi, kwa sababu chanzo chote za maisha mazuri na ukitaka kubadilishiwa ni katika ulimwengu huu. Na Yesu akawa pale katika ulimwengu huo wa kiroho ili kutubadilishia maisha yetu, ili kuturejesha katika uwepo wa Mungu wa Edeni. Na tunaona ya kwamba Yesu alipokuwa hapa ulimwenguni alionyesha utukufu wa Mungu, alionyesha nguvu za Mungu. Lakini siri ni nini? Siri si kusema ya kwamba ati kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu ndiye alikuwa anafanya mambo haya. Alikuwa anafanya haya, alikuwa anayafanya, anaonyesha utukufu wa Mungu na nguvu za Mungu na mamlaka za Mungu, kwa sababu alikuwa anafanya kazi katika uwepo wa Mungu. Operation base yake ilikuwa kwa Mungu, na ndio ilikuwa unaona mara mingi akimaliza kazi yake ya kuhubiri, alikuwa anaenda katika maombi ili kuingia katika uwepo wa Mungu. Akitoka hapo anatoka na nguvu mpya, anatoka na mamlaka dhidi ya shetani na kazi za shetani. Basi uwepo na nguvu zake zilikuwa zinatoka katika uwepo.
Amen.
Ndugu yayo, ukitaka kubadilishwa maisha ni katika uwepo. Na ndio Karia alisema ya kwamba kama hutaki mambo ambayo unaona katika maisha yako, basi uende katika maombi. Maombi ni katika uwepo wa Mungu. Hapo ndio unaenda kukutana na Mungu, hapo ndio unabadilishiwa. Na kwa sababu mambo yote mazuri yanatoka katika uwepo, basi mambo mazuri katika maisha yako utayapata pale utakapoingia katika uwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akawapatia watu chakula kwa samaki wawili na mikate mitano, kwa sababu alikuwa anatembea katika uwepo. Akaenda juu ya maji kwa sababu alikuwa anaenda katika uwepo. Na akasema ya kwamba yeye aniaminie, kazi ambazo ninazifanya na pia yeye atazifanya. Lakini ni kuamini uingie katika uwepo, utoke katika umwili, uingie katika kiroho, uingie katika uwepo wa Mungu. Basi ya kwamba hakuna kitu ambacho utakosa. Utakuwa ukimultiply samaki wawili watakuwa samaki wengi pale utakapoingia katika uwepo. Alikuwa anafufua watu kuonyesha ya kwamba hata wewe ukitembea katika uwepo, mambo yote ambayo yamekufa katika maisha yako utaweza kuyafufua pale utakapotembea katika uwepo. Utakuwa ukitembea katika maji, hautakosa njia katika maisha yako pale utakapopita katika uwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukikaa katika uwepo hautakosa njia, utakuwa ukitembea juu ya maji. Walitembea na Petro juu ya maji, akamwambia njoo. Petro akakuja akapitia juu ya maji, kuonyesha sio Yesu peke yake, hata wewe ukiwa mwanadamu unaweza ipita pale utakapoingia katika uwepo.
Amen.
Hautakosa njia, hautakosa mwelekeo katika maisha yako.
Yes. Amen.
Hakuna kitu utakosa katika uwepo.
Yes. Amen.
Utasema economy ni mbaya ukiwa katika uwepo. Isaka akapanda katika kiangazi, akavuna katika kiangazi, lakini ni pale alipokaa katika uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu alimwambia usiende Misri, kaa hapa, hata kama kuna kiangazi, hata kama hakuna maji, kaa katika uwepo wangu. Hapa katika uwepo wangu hautakosa kitu, hautakosa karo, hautakosa nyumba, kazi za nyumba, hautakosa chochote, hautakosa mavazi,
Yes. Amen.
na utakuwa wa kuomba.
Yes.
Mungu atakuwa akiprovide for you kwa sababu umekaa katika uwepo wake.
Yes. Amen.
Kwa sababu Adamu alipokaa katika uwepo hakukosa chochote. Yote alikuwa katika Edeni, alikuwa anaenda anachuna, anaanza kukula, hakusikia baridi, ati hana nyumba, hakukuwa haja ya nyumba, hakukuwa haja ya mavazi, kwa sababu alikaa katika uwepo.
Amen.
Kaa katika uwepo.
Yes.
Na Yesu akasema, mkiamini haya mtayatenda, haya yatakuwa yenu, yatakuwa sehemu ya maisha yenu.
Yes.
Hakuna kitu kitakufa katika maisha yenu, kwa sababu utakuwa ukifufua jinsi ninavyofufua wafu, na wewe utafufua kila sehemu ya maisha yako ambayo hayaambatani na kusudi na mapenzi ya Mungu. Hautakosa chochote, kwa sababu utakuwa ukimultiply samaki wawili na hata mikate mitano inakuwa mingi katika maisha yako. Kwa hivyo hautakosa, hakuna kitu utakosa, hakuna siku utakosa, hakuna wakati utakosa, lakini ni ukikaa katika uwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Ukiniamini, kazi ambazo nazifanya na wewe utazifanya hizi na zaidi.
Yes. Amen.
Kwa hivyo hakukupatia mipaka hizo ambazo alifanya, na wewe unaweza fanya zaidi, lakini ni ukiwa katika uwepo. Hii alikuwa kuleta tu example jinsi Mkristo anavyostahili kuishi.
Amen.
Alikuwa anakuja kutuonyesha nguvu na mamlaka ambazo tulipatia shetani, ambazo zilikuwa zetu tukapatiana kwa shetani, na sasa amekuja kuturudishia sisi ili tuanze kutumia katika maisha, ili kwanza tusishindwe na kitu, tusikose chochote, mambo yaanze kuendelea katika maisha yetu, tutoe katika utumwa. Alikuwa anafungua watu wafungwa, na sisi tufungue kila sehemu ya maisha yetu ambayo imefungwa, tutoke katika utumwa, lakini ni ukikaa katika uwepo.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akasema ukiwa na imani utaambia mlima ng'oka, na utang'oka kwenda baharini. Hakusema ya kwamba mkiomba huu mlima utaenda, ama mkilia huu mlima utaenda, ama mkifanya sarakasi huu mlima utaenda. Alisema ya kwamba wewe sema mlima toka na utatoka, mlima toka na utatoka, kwa sababu hizo ndio nguvu ambazo amekurejeshea, ambazo shetani alikuwa amechukua, sasa amekurejeshea. Usiombe Mungu, wewe ambia mlima toka na utatoka, magonjwa toka, yanatoka, ufukara toka, inatoka, utumwa unatoka.
Jesus' name. Yes.
Hiyo ndio mamlaka, na ndio amesema kwamba hata mtakuwa mwanga ama nuru, kwa sababu mtakuwa mkifungua watu, mumerudishiwa mamlaka hayo na nguvu hizo mko nazo, lakini mkikaa katika uwepo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtaambia mlima ng'oka na utang'oka pale mtakapoanza kuoperate katika uwepo, na kwa sababu uwepo wa Mungu unapatia watu mamlaka ya kufanya hayo. Tunaona katika malaika Gabriel alipopata Zakaria, na Zakaria akakosa Kuamini neno la Gabrieli. Gabrieli alimwambia kwamba mimi ni Gabrieli nisimamaye katika uwepo wa Mungu, na kuanzia sasa hautanena mpaka mtoto atakapozaliwa. Na hivyo Gabrieli hatukuambiwa ya kwamba alirudi kwa Mungu kumuuliza sasa tufanye nini, kwa sababu Zakaria hakuamini. Haikuwa hivyo, alimwambia mimi ni Gabrieli nisimamaye katika uwepo, na kuanzia sasa hautaongea mpaka wakati mtoto atakapozaliwa. Na wewe kuna mamlaka hayo ya kusema kuanzia sasa hii mafuko siyataki katika maisha yangu, huu ukosefu siutaki katika maisha yangu, kwa sababu mimi ni yeye asimamaye katika uwepo wa Mungu. Haya ni mamlaka Mungu. Pia anajirudia katika Elija. Elija akakuta mfalme Ahabu, akamwambia mfalme, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo na nisimamaye mbele zake, hakutakuwa na mvua wala umande kwa miaka 3.
Yes.
Kwa hiyo Elija hapo na kusema ati wacha niulize Mungu kama alisema mimi kwa sababu nasimama katika uwepo wa Mungu, katika mbele za Mungu hakutakuwa na mvua. Haya ndio mamlaka ambayo uko nayo.
Hey.
Simama katika uwepo, badilisha hali ya maisha yako.
Hey.
Sema sitaki ufukara, magonjwa haitakuja kwangu, na hata watu wa nyumba yangu, hata jamii zangu, hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu ni mimi nisimamaye katika uwepo wa Mungu. Simama katika uwepo, simama katika uwepo, simama katika uwepo. Badilisha hali, badilisha hali, badilisha hali, badilisha hali katika jina la Yesu Kristo. Ukioperate katika uwepo, hakuna nguvu wala mamlaka ambaye ataweza kusimama dhidi yako.
Yes.
Lakini ni ukisimama, simama kwenye uwepo, kaa katika uwepo, subiri Mungu katika uwepo, operatia katika uwepo, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Utaweza kukemea magonjwa kama Yesu alipokuwa akiyakemea.
Yes. Amen.
Utakemea na hata mapepo na yanakutii, kwa sababu na mamlaka hayo yote alikuwa amewekwa chini ya mwanadamu pale katika uwepo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuone mtu mwingine alikuwa anaitwa Danieli. Walipanga mipango ya kuangamiza Danieli, lakini wale wao kwa sababu hawakujua ya kwamba Danieli anaoparetia katika uwepo wa Mungu.
Yes.
Wale wao kwa sababu hawakujua, walipokuwa wakitoka nyumba zao kwenda ofisini zao, naye Danieli hakuwa anatoka kwenye nyumba, alikuwa anatoka kwenye uwepo. Kwa hivyo alikuwa anakutana na Danieli akitoka kwa nyumba, na yeye akakutana katika uwepo. Na walipopanga kumwangamiza, ole ulikuwa wao, kwa sababu hawakujua nguvu ambazo Danieli alikuwa nazo, hawakujua mamlaka ambayo Danieli alikuwa nayo. Walipomrusha kwenye tundu la simba, naye Danieli alienda katika uwepo, alienda na uwepo wa Mungu kwenye shimo, kwenye tundu la simba. Danieli aliingia na uwepo, uwepo ambao ulikuwa Edeni, Danieli akaingia nao. Huko Edeni simba hawakuwa wanakula watu, walikuwa wanakula nyasi, lakini hawakujua, wale wao hawakujua. Danieli akaingia na uwepo. Badala ya Danieli kuwa chakula cha simba, akawa rafiki wa simba,
Yes.
kwa sababu alikuwa anaoperatia kwenye uwepo.
Amen.
Aliingia kwenye tundu la simba na uwepo, na kwenye uwepo wa Mungu simba hakula watu.
Yes. Amen.
Walikuwa marafiki na Danieli,
Yes.
walishangaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watapanga, weka katika uwepo, wacha wapange ambao wanataka, wacha waende mabaraza ambao wanataka kwenda, wacha waende mikutano ambao wanataka, wacha wafanye chochote wanataka kwenda, wacha waende kwa wachawi, wacha waende kwa waganga, wachana nao.
Yes.
Wewe yako ni kukaa kwenye uwepo, wewe tulia kwenye uwepo, wewe ishi kwenye uwepo, wewe keti kwenye uwepo, na wewe ukaende Uvuli wa Mwenyezi. Ukikaa katika uwepo, watajaribu kukuangusha, hawataweza. Watajaribu kuangusha mpaka biashara zako, hawataweza. Watajaribu kuangusha maisha yako, hawataweza. Watajaribu kuangusha watoto wako, hawataweza. Lakini ni ukikaa kwenye uwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mikutano haitawasaidia, waganga hawatawasaidia.
Yes. Yes.
Ni pale ukikaa kwenye uwepo, watajaribu, watashindwa, utainuliwa wakiona, utakuwa ukiinuliwa wakiona na macho yao, na hakuna kitu watafanya.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Hakuna kitu walifanya Danieli. Walijaribu kummaliza, lakini alienda na uwepo. Badala ya Danieli kuangamia, ni hawa waliangamia, lakini Danieli alikaa kwenye uwepo. Na wewe simama kwenye uwepo, hakuna mtu ataweza kukuangusha, hakuna mtu ataangusha biashara yako ukikaa kwenye uwepo.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wataona ukifanikiwa, wataona ukiendelea, wataona ukiinuliwa, wataona jina lako likiheshimika, lakini hakuna kitu watafanya, kwa sababu Mungu mwenyewe anaandaa meza mbele yako, mbele machoni pa adui zako.
Yes.
Kwa hivyo hakuna kitu wataweza, hakuna kitu watafanya. Wataona ukiinuliwa, wacha waende kwa waganga na wewe uende kwenye upepo, enda kwa wachawi, uende kwenye uwepo, waende mikutano, enda katika maombi, waende baraza, uende katika magoti, uende katika uwepo. Hawatakuweza.
Yes.
Ingia katika uwepo.
Yes.
Mara nyingine wakati ukapita, maandishi yakakuja ukutani,
Yes.
wakaleta wachawi wote, wakaleta waganga wote, wakaleta wenye hekima wote, wasijaweza kutafsiri, wasiweze mpaka kusoma hii inasema nini, hii Kigiriki ni nini, hawakuweza. Lakini wakasema kuna mmoja ambaye anaitwa Danieli ambaye ako na roho wa Mungu ambaye ako hai, naye wakamwita Danieli. Akasimama mbele za mfalme akasema, kama ni hii, mimi najua chanzo chake, mimi najua mizizi yake, mimi najua tafsiri yake, mimi najua inatoka wapi. Hii lugha hii ambayo imeandikwa, mimi naielewa, mimi na tafsiri, kwa sababu hii lugha inatoka mahali mimi naishi, inatoka kwenye uwepo wa Mungu, inakaa mahali mimi nalala, inatoka mahali mimi nakaa, inatoka mahali mimi naketi. Kwa hivyo mimi naijua hii lugha inatumika mahali mimi ni mwenyeji. Hilo ambalo nataka mimi naijua, najua tafsiri yake, kwa sababu mimi mahali naketi nikimngojea Bwana, mahali mimi nalala, hapo ndio lugha inatoka, na ninajua tafsiri yake.
Yes.
Mene mene tekeli na pereshi. Akasimama akaambia mfalme, hii ni kusema ufalme wako umekatika, ufalme wako umefika mwisho. Wachawi wakashindwa, waganga wakashindwa, Wakaldayo wakashindwa, wenye hekima wakashindwa, lakini Danieli akatoka kwenye uwepo akasema, mene mene tekeli na pereshi, ufalme wako umeisha, kwa sababu yeye alikuwa anatoka kwenye uwepo.
Amen.
Ukikaa kwenye uwepo wa Mungu, hakuna kitu ambacho kitakuwa siri kwako, hautafichwa kitu chochote.
Yes. Yes.
Mungu atakuwa akifunua mambo kwako, utakuwa ukiachua, utakuwa ukiachua, yatakuwa yakikuwa wazi mbele zako, lakini ni pale utakapokaa kwenye uwepo. Mungu akafunulia Ibrahimu akamwambia, mimi naenda kumaliza Sodoma na Gomora, lakini siwezi enda bila kuambia Ibrahimu.
Yes.
Akamfunulia mipango yake vile alivyokuwa akitaka kufanya. Kwa hivyo ukikaa kwenye uwepo, Mungu atakufunulia mipango yake, makusudi yake na nini anataka kufanya. Kwa hivyo utakuwa ishara, atakuwa akikufunulia. Pia atakuwa akikufunulia siri za maadui zako, atakuwa akifunua
Yes.
Utakuwa ukikujua, utakuwa ukijua adui zako ambao wanataka kukuangamiza, ambao wanataka kukuweka chini. Mungu atakuwa akikufunulia, lakini ni kukaa katika uwepo. Utajua mipango yao na utawajua, unajua wanataka nini na wanafanya nini na wanapanga nini. Wacha waende kwenye baraza, utajua wanasema nini. Waende mikutano, hata kama na shetani ni sawa, lakini wewe utakuwa ukifunuliwa, utakuwa ukifunuliwa mipango ya Mungu na kazi zake na makusudi yake na mipango ya adui zako katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kitakuwa siri,
Yes.
atawekwa wazi.
Yes.
Siri ni kukaa katika uwepo.
Amen.
Elisha alikuwa anafunuliwa mipango yote ya mfalme wa Siria, hata akiwa chumbani chake cha ndani.
Yes. Hey. Hey.
Elisha alikuwa anajua nini anapanga, kwa hivyo alikuwa ana prepare. Wanajua anakuja kesho, wanajiandaa leo, watakuja mwezi ujao, wanajiandaa leo. Na wewe utafunuliwa mambo ya mipango ya shetani na adui zako, ili waanze kujiandaa, ili kwamba usikute
Yes.
kama hujajiandaa.
Yes.
Mungu anakufunulia ili uanze kujiandaa.
Amen. Yes.
Wanapokukuta wanakuta mtu ambaye amejiandaa, wanashindwa sasa, tutafanya nini?
Hey.
Kwa sababu huyu mtu kile ambacho tunapanga anakijua. Tukipanga kesho anajua leo, akipanga mwezi ujao anajua mwezi huu, kwa sababu hawajui wewe haukai hivyo. Wewe unakaa kwenye uwepo, wakienda katika uwepo wa shetani na wewe unaenda katika uwepo wa Mungu, na Mungu anakufunulia.
Amen.
Unafunuliwa.
Yes.
Kaa katika uwepo.
Yes.
Hakuna kitu kitakuwa siri katika maisha.
Yes.
Yote yatakuwa akiwekwa wazi.
Yes.
Mungu akitaka kubariki, anajua atakutumia wewe.
Yes. Yes.
Akitaka kwenda kuangamiza, ni wewe anakutumia. Kwa hivyo hakuna kitu kitakuwa siri katika maisha yako.
Yes.
Siri ni kukaa katika uwepo.
Yes.
Kaa katika uwepo, naye Mungu mnakuwa na urafiki na yeye, jinsi walivyokuwa na urafiki na Ibrahimu.
Yes. Yes. Amen.
Akasema siwezi enda Sodoma kumaliza kabla sijamwambia rafiki yangu Ibrahimu.
Hey.
Na wewe Mungu atakuwa akikufunulia yale anaenda kuyafanya, atakuwa akikufunulia mapenzi yake, atakuwa akikufunulia mipango ya adui zako. Hautakuta mtu ambaye hajajiandaa, utakuta mtu ambaye amejiandaa, mtu ambaye amesimama anangojea adui yake amumalize. Kwa hivyo atakuwa akipotea na miguu sawa.
Amen. Yes.
Siri ni kukaa mahali pa siri paliyo juu sana.
Yes. Yes.
Hiyo ndiyo siri ya kukaa mahali pa siri paliyo juu sana, na hapo ndio utakuwa na nguvu zote na uwezo wote.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Utakuwa sasa ukianza kuonyesha utukufu wa Mungu, nguvu za Mungu, mamlaka ya Mungu, kwa sababu ukikaa hapo utakuwa ukitumia mamlaka ambayo ilikuwa inatumiwa na Adamu kwenye uwepo wa Mungu.
Amen.
Utakuwa ukitumia nguvu na mamlaka ambayo Yesu alikuwa anatumia alipokuwa hapa ulimwenguni. Akasema hiyo ambayo nilitenda ilikuwa tu ni example. Wewe sasa ukikaa kwenye uwepo wa Mungu utaonyesha nguvu na uwezo wa Mungu na mamlaka ambayo alikuwa amekusudia katika maisha yako.
Amen.
Kaa hapo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Na wakati unaenda katika uwepo, Wangari akatuambia tuende katika uwepo. Ni sawa, kaa katika uwepo, lakini kukaa kwenye uwepo sio kupoteza wakati, si ati umekosa kitu ya kufanya.
Yes.
Iko kitu ambayo unakaa ukigojea, iko kitu ambacho unakigojea.
Yes. Yes.
Basi kama iko kitu unakigojea, usitoke kabla hujakipata, ukae hapo mpaka wakati utakipata. Wewe gojea mpaka wakati utapatiwa, usitoke kwenye uwepo kabla Kitu, ngojea kusikia sauti, ngojea uone kitu kwenye uwepo. Usitoke mkono mtupu, hautakuwa na nguvu.
Amen. Yes.
Ngojea.
Yes.
Yesu akaambia wanafunzi wake, mkae Yerusalemu mpaka wakati mtakapopokea ahadi ya Bwana.
Hey. Hey. Amen. Yes.
Hapo ndipo mtakapotoka Yerusalemu na mkuwa na nguvu.
Hey.
Na wewe usitoke katika uwepo kabla hujapata kitu.
Hey. Yes. Yes.
Ngojea, ngojea upate kitu, ngojea upatiwe, ngojea uone kitu, ngojea usikie sauti.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes.
Ndio ukitoka unatoka kuna nguvu.
Yes.
Na kuona kunaleta nguvu. Katika Waibrania, hali Kima alikuwa ametusomea Waibrania 11 mstari wa 13 inasema, hawa wote wakafa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia. Kiingereza inasema vizuri, they all died in faith, not having received the promises, but having seen them afar off and were persuaded. Wakaziona zile ahadi ambazo walikuwa wamewekewa, na walipoziona wakakuwa persuaded, au wakawa wameshawishika. Na ndio maana unaona, kwa sababu unajua kuona ndio kupokea. Huwezi pokea kitu ambacho hujakiona, hata kama ni katika imani. Hao waliona ahadi zao katika imani, na walipoona, hata kama walikufa, lakini walikuwa wameshawishika ndani yao.
Yes.
Na pia utaiona katika Yohana 14, kuona ndio kupokea. Yohana 14 mstari wa tuanze 15. Yohana 14 mstari wa 15, 16, 17 ndio upate flow. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17 ndio niko na maana nao. Amesema, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa nini hauwezi kumpokea? Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuona ndiko kupokea. Ukiona kitu ndio utaweza kupokea. Biblia ikasema ya kwamba wazazi wetu wa imani wakaona ahadi ambazo Mungu alikuwa amewawekea, wakashawishika ndani yao, na ndio maana hawakuwa wanayumbayumba, kwa sababu iko kitu ambacho walikiona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Danieli 11 mstari wa 33 inasema ya kwamba bali wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watafanya mambo makuu. Kumjua mtu ni kumuona na kukutana naye. Nawe ukitaka kufanya mambo kuwa hodari na kufanya mambo makuu, basi ni ungojee katika uwepo wa Mungu, uone Mungu mwenyewe, kwa sababu wakati anakuja kujionyesha utamuelewa, utamjua. Kwa hivyo utajua nguvu zake, utajua uwezo wake, utajua na uwezo wake uko namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo utajua akikuahidi kitu utakipata, kwa sababu umemwona, umemwelewa, umekaa katika uwepo wake, umemwona, umemjua, Umekutana na yeye, sasa unamuelewa.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Kwa hivyo akikuahidi kitu, uko na imani ndani yako ya kwamba lazima atakitimiza. Ibrahimu akawa na imani kwa sababu alikuwa ameona kitu. Kwa hivyo imani ikakaa ndani yao, ikakuwa ndani yao, wakajua Mungu atatimiza, wakashawishika ndani yao. Na wewe kaa katika uwepo wa Mungu ili ushawishike.
Amen.
Patiwa kitu ambacho utashawishika nacho, ukishike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa mpaka ushawishike. Ukijua Mungu wako utakuwa hodari na utauyumbayumba, utakuwa ukigojea ahadi zake, kwa sababu Shadraka na Meshaki na Abednego walipojua Mungu wao, hata waliposimama mbele ya mfalme, akaambia mfalme, wacha kujisumbua, sisi hata ukifanya nini hatuwezi abudu miungu mingine, kwa sababu walikuwa wanajua Mungu wao vizuri.
Yes. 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 Yes.
Wakasema ya kwamba hata tunajua ya kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa, na hata asipotuokoa hatutaabudu. Walikuwa wanajua Mungu wao, iko kitu ambao walikuwa wameona na Mungu wao, iko kitu walikuwa wameona Mungu wao na nguvu za Mungu wao.
Yes.
Kwa hivyo walikuwa na ushujaa ya kwamba Mungu wetu anaweza kutuokoa, na hata tusipookoka iko mahali ambapo tutaenda.
Amen. Hey. Amen.
Walikuwa wameona Yerusalemu, kwa hivyo hawakuyumbayumba, walikaa katika imani, walishikilia imani yao.
Yes. Yes. Yes.
Wanafunzi wa Yesu walipopata nguvu, walipokaa katika chumba cha juu wakapata nguvu, walipotoka walitoka wameshika kitu.
Yes. Hey. Hey.
Waliposhika kitu, haikujalishi ati watapigwa, haikujalishi ati watauliwa,
Hey. Hey.
kwa sababu walikuwa wameshika kitu.
Yes.
Na wewe ukishika kitu utakuwa hodari na utafanya mambo makubwa, kwa sababu unajua ukuu na nguvu za Mungu wako.
Yes. Yes. Yes.
Namaliza Isaia 40 mstari wa 31. Isaia 40 mstari wa 31 ndio mstari wa mwisho wa Isaia 40. Bali wao wamngojeao Bwana wao Bwana, bali wao wamngojeao Bwana, naongeza hapo, katika mahali pake pasiri. Bali wao wamngojeao Bwana katika pahali pake pasiri watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wao wamngojeao Bwana wao katika mahali pake pasiri, Bwana atawapa nguvu ya kupaa juu kama tai. Watapata nguvu ya kupaa katika maisha yao, watapata nguvu ya katika biashara zao, watapata nguvu katika kazi zao, watapata nguvu juu ya adui zao. Wao wamngojeao Bwana mahali pake pasiri, Mungu atakuwa kimbilio lao, Mungu atakuwa ngome yao, watafanikiwa kwa chochote ambacho watakifanya. Lakini siri ni kumngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, wewe utamngojea Bwana ukijua ya kwamba si kupoteza wakati, sio kukosa kitu cha kufanya. Watu wana kazi nyingi za kufanya, lakini ole wako ukienda kufanya kazi hizo kabla hujaingia katika uwepo wa Mungu. Wengine utaona wamegojea, watakupita ukiwa barabarani, kwa sababu hao waligojea uwepo wa Mungu, waligojea wapatiwe kitu. Kwa hivyo wakatoka na kitu ambacho kitawarusha mbele. Gojea katika mahali pake pasiri, nawe utapata nguvu mpya katika jina la Yesu Kristo. Ukitaka kubadilisha mambo katika maisha yako, kaa katika uwepo wa Mungu.
Ukitaka kubadilisha chochote katika maisha yako, tumeambiwa ni kukaa katika uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Ukikaa katika uwepo wa Mungu, yeye atakuwa mchungaji wako. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho utapungukiwa nacho. Atakuwa akakulaza katika malisho ya majani mabichi, atakuongoza katika maji ya utulivu kwa ajili ya jina lake, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Hata utakapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa chochote, kwa sababu unaenenda na uwepo wake, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Na yeye ataandaa meza mbele zako, mbele ya macho ya watesi wako, kwa sababu umekubali kukaa katika uwepo wake, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno lako ambalo ya kwamba umetuambia siku ya leo
Yes. Yes.
tukae katika uwepo wako katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu katika uwepo wako hapo ndio mambo yote yanabadilika, mambo yote yanatoka katika uwepo wako, mambo yote mazuri yanatoka katika uwepo wako, kuinuliwa kunatoka katika uwepo wako, kazi nzuri zinatoka katika uwepo wako, kupanuliwa mipaka ni katika uwepo wako.
Amen. Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Baba wetu wa mbinguni, ulinzi wote ni katika uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Tukikaa katika uwepo wako, utatufunika na manyoya yako, katika mabawa yako tutapata kimbilio letu.
Yes. Amen. Amen.
Baba wetu wa mbinguni, tusaidie kukaa katika uwepo wako.
Amen. Amen.
Biashara zetu zitaendelea tukikaa katika uwepo wako.
Amen. Amen.
Baba zetu zitalindwa tukikaa katika uwepo wako.
Yes. Amen.
Tutainuliwa tukikaa katika uwepo wako.
Amen.
Tusaidie kungojea katika uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes.
Tusikuwe na haraka kutoka katika uwepo wako, na ili tukitoka katika uwepo wako tutoke watu ambao wameshika kitu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Tutoke watu ambao wamesikia sauti, tutoke watu ambao wamekuona wewe katika jina la Yesu Kristo, ili tushawishike katika maisha yetu kuendelea na safari katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Amen. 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 Yes.
Pokea sifa, pokea utukufu, wewe uishie daima na milele, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Amen. Yes. Amen.